Kuna namna na kuona kabisa kuna baadhi ya interviews umekuwa ukieleza kwamba kweli kuna kipindi uli drop kwenye music na vitu kama hivyo, kuna vitu vilitokeaga na vitu kama hizo. Washabiki zako walikuwa wanakumiss kiasi kwamba wakawa wanapokea taarifa za kwamba Mo Music mwenyewe anakiri kwamba kuna time alidrop kimuziki. Natamani kufahamu ni kitu gani ambacho ulikuja kurealize kwamba yo, kumbe hapa ndo ambapo kilinifanya nika drop down kwenye hii game ya music.
Sikuwa si unajua unatakiwa uende na jinsi ambavyo mind ya watu inakuwa inasema. Hiyo ni shule kabisa inakwambia hivyo, unanielewa? Kwa hiyo ni kweli, unajua kuna mziki ni kama maisha tu ya kila siku, yana ups and down. Kwa hiyo ilibidi ni step aside kidogo niweze kujitafakari kwamba wapi ninakosea, wapi kuna shida, na obviously ilinifanya mimi pia kuondoka kabisa hata Tanzania. Nilikaa muda kidogo kuweza kutafuta kipi ambacho na kujifunza vitu vingine vingi. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo zilikuwa ni kwanza, cha kwanza ilikuwa ni maneno mengi sana ambayo yalivumishwa katikati. Nilikuwa na fail pia katika uandaji wa production zangu, zilikuwa na low production, ilikuwa ni quality ambayo ilikuwa chini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ndio maana hata nimekuja kurudi na hii kazi yangu mpya Turudie na zinazokuja zote ni management kubwa ambayo imejipanga kwa ukubwa kinoma noma. Kwa hiyo tumesahihisha tulipokuwa tumeanguka. That's all. Sio dhambi kusema kwamba kuna kwamba umeanguka, sio dhambi. Yes.